Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Ubungo huku, nyuma ya Ubungo, na lengo la kuja ni kuja kwa kaka yangu hapa. Nadhani mara kwanza nilikuja lakini alikuwa hospitalini, lakini nilikuwa napigiwa simu mara kwa mara kwa ajili ya kuja tu kumjulia hali yake, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu leo nimekuja na nimemkuta yuko hapa, yuko na mtoto wake wa mwisho huyu, wa kike, lakini pia ndugu yetu anasumbuliwa na maradhi ambayo inamsababishia yeye kumpelekea mwili wake kuvimba, mikono kuvimba, miguu kuvimba, mpaka uso kuvimba. Mimi na hatujui ni kitu gani ambacho kinamsumbua ndugu yetu hapa, lakini atatuelezea kiundani zaidi tuweze kujua ni jambo gani ambalo linamsumbua au ni kitu gani ambacho kilimpelekea mpaka kufikiwa na hali kama hii. Kaka, habari?
Sasa salama tu ndugu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex Peter,
Ni mzaliwa wapi?
mzaliwa wa Mwanza, Mwanza Nela.
Mwanza sehemu gani? Una miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi na 43.
Miaka 43.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Na uko nao, unaishi nao hapa?
Naishi nao na mke wangu hapa. Ndio.
Mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
Ana miaka 11.
11. Na wa pili?
Wa pili ana miaka 7. Na watatu ndo huyu hapa huyu.
Huyo wa mwisho. Sawa. Hongera, hongera kwa kwanza kuwa na familia ambao na familia yako na nadhani Mungu ameibariki uko nao mpaka leo hii na bado inakuuguza na kuangalia wewe kama baba wa familia. Cha kwanza nimekuta miguu yako imevimba. Lakini pia mikono yako naona imevimba, japo sura nayo kidogo inarudi rudi kurudi kuacha uvimbe, lakini inaonyesha kama ni sura ambayo ilikopo imevimba. Nini tatizo hasa lilopelekea mpaka unakuwa na hali kama hii?
Hapa mimi nina mwaka mzima karibia na miezi kama miwili naumwa. Hili tatizo limeanzia tumbo. Tatizo hili limeanzia tumbo, tumbo lenyewe nikawa sielewi tumbo gani, maana tumbo linanikata sana, tumbo lilikuwa linauma sana. Yani tumbo lilikuwa linauma sana, siri ni kila tu kitu chochote natapika. Ni kila tu kitu chochote ninatapika yani. Kwa limenisumbua sana tumbo, limenisumbua sana tumbo katika kufanya mazingira ya dawa, kupita huku na huku, ndugu jamaa na marafiki kunisaidia, kunipa dawa mara za kienyeji, mara hospitalini, mara nini. Kwa najikuta yani bado tumbo likawa bado linanisumbua tu. Sasa limetoka tumbo, imekuja sasa kama vile likaja sasa tatizo jingine la pumzi. Pumzi ikawa inajaa. Hata nikitembea kidogo tu, yani kwenda hata sehemu fulani, hata nikibeba tu kindoo kidogo cha maji, pumzi inajaa. Hasa pumzi ikijaa ina maana sifanyi kazi ya aina yoyote ngumu ngumu, yani nikitembea tu hata kwenda mbali lazima nipumzike hata mara tatu. Kwa hata mpaka sasa hivi hilo tatizo ndo bado linanisumbua, ndo kubwa zaidi la pumzi na kujaa miguu. Miguu inakuwa inajaa, saa nyingine unajikuta tu imejaa miguu, mikono imejaa, mashavu yamejaa, sio kwamba ya unene labda si yani yanajaa, yani na maana kama miguu inavimba kabisa, inajaa, unaikuta saa nyingine imejaa, imevimba, kutembea sitembei. Kwa hiyo hili tatizo ndo mpaka sasa hivi ndo hili nililonalo la kujaa pumzi, pumzi zinajaa, yani nashindwa kupumua. Nashindwa kupumua, kwa hiyo najikuta yani naingia kwenye changamoto kubwa sana, maana sifanyi kazi yoyote. Mke wangu sasa hivi hapa ndo ile ndo anayefanya fanya mambo ya kuhudumia familia. Mimi kazi zangu zimekaa zimelala, yani sina kazi, sina nini, sina kila kitu hapa nilipo, nipo tu nyumbani, nipo tu kama hivi.
Pole sana, pole na hizo changamoto ambazo unapitia. Na swala lako la ukiwa kila unachokula lazima tumbo likuome. Ulivyoenda hospitalini walikwambia unasumbuliwa na nini?
Nilienda hospitalini sijapata vipimo vile kufuatana na gharama, hela nikawa sina. Nikapima tu vipimo vichache sana, ni kufuatana na hela yangu niliyokuwa nayo, haja kubwa, mkojo, ya nikapima na damu. Lakini walichoniambia madokta wakaniambia kwamba eti kwenye haja kubwa si kuna wadudu, afu na nani na UTI, damu iko vizuri, malaria sina. Nikapewa dawa, lakini zile dawa nilipewa nilizitumia hazijaniletea matokeo yoyote.
Hiyo ni lini
Si mwezi wa ngapi huo?
ulivyoenda hospitalini?
Mwezi kama wa nane, kama wa nane, ndio.
Na sasa hivi Ikatoka hiyo hali ya tumbo, lakini sasa hivi tumbo kuuma limeacha.
Tumbo sasa hivi linauma kwa mbali sana, linakuwa saa nyingine tu linauma. Kuna dawa ambazo natumia za kuwa zinanituliza tu. Kwa za kuwa zinanituliza maumivu angalau nipate hata usingizi, maana tumbo likianza kuuma hata silali, hata kukaa sikai sisimami. Ya linakuwa linakata kama kuna vitu vinakatakata ndani ya tumbo yani. Kwa hiyo ina maana sasa hivi napata dawa ya kutuliza tu maumivu, sijapata ile dawa yenyewe ya kuniponyesha, lakini tatizo kubwa ni hili la nguvu, pumzi, ya pumzi, kukata pumzi. Hili ndo tatizo kubwa sana ili maana sifa
Na hiyo inakukata pumzi kivipi yani? Kuna wakati unashindwa
nashindwa hata kupumua, yani nikitembea tu kidogo, yani hata kama hapa nitoke hapa ndani niwe kama naenda mawasiliano hapo kale kamlima kale kadogo kale, siwezi kukavuka kale, inabidi nipumzike hata mara tatu.
kwa sababu ya pumzi.
Pumzi inakaa yani na hema juu haraka haraka kama vile nimekimbia uwanja kama mara 10 yani, wakati kumbe ni kutembea tu afu mwendo mdogo mdogo tu. Ya, kwa hiyo nikibeba hata kitu chochote kizito, hata dumu la maji kizunguzungu, nasikia kizunguzungu afu naona weusi. Ya, naona weusi afu nguvu. Macho sioni yani, naona weusi yani kizunguzungu yani. Sioni yani, sioni vizuri yani, inabidi kwanza mpaka nitulie kwanza chini hivi afu ndo ile nione baadaye ndo naona yani. Ya, kwa hiyo kazi ngumu sifanyi kiukweli.
Na kutokana na hiyo tatizo lako la pumzi kukata na kuvimba pia miguu, ulijaribu kwenda hata hospitalini?
Hamna, hii ndo sijaenda hospitalini mpaka nikaona sasa hapa niombe msaada, maana da sijajua ni tatizo gani. Sijajua ni tatizo gani kufuatana na dada mmoja aliponipa ushauri wa kwamba inatakiwa nikapime mapafu, nikapime moyo, nikapime kifua kikuu. Hiyo gharama sina na sina kazi, mwaka mzima niko ndani. Sina nani kabisa, ni ndo hapo nikaona niombe tu msaada hata kwa watu nini wanisaidie kwa hilo.
Na hapo unapoishi ni kwako au ni kwa nani?
Hapa ni kwa mtu. Hapa ni kwa mtu, nyumba yake hii, kwa jamaa mmoja hivi ambaye alinunua hii nyumba, lakini na yeye mwenyewe anaiuza.
Unaiuza.
Hii nyumba kwa muda wote inaweza ikauzwa, ikauzika
Ina maana wewe umekaa hapa kama mwangalizi, mlinzi anasema
kama mwangalizi tu. Na yeye mwenyewe anajua matatizo yangu, aliamua tu kunisaidia. Nilikuja hapa nikawa nalipia kodi mara ya kwanza, lakini kabla sijaugua. Lakini kwa kuwa yeye mwenyewe akawa amepata uamuzi wa kuiuza hii nyumba, na mimi matatizo alivyoniona akawa kama vile ameniacha tu ile. Kwa hiyo ameniambia muda wote akiuza nyumba nitafute sehemu ya kwenda, na mimi bado ndo naumwa kama hivi yani.
ya kwenda.
Kwa hiyo ni Mungu nisaidie tu asipatikane mteja mpaka nikae vizuri hapa, maana akipatikana mteja na bado niko hivi yani da
Itakuwa shida nyingine.
itakuwa shida nyingine tena hiyo.
Aya, kutokana na malazi yako, ni changamoto gani ambazo unaona hizi ni changamoto zinanisumbua sana mimi ambazo nikikaa naziwaza sana?
Changamoto ya kwanza ni hii ya kuishi. Changamoto ya pili ni kazi, sina kazi. Kwa changamoto mbili hizi ndo zinazonipa mawazo sana mengi sana. Maana familia ninayo ni kubwa, hii inatakiwa ihudumiwe, na mimi ndo baba mwenye nyumba, na mimi ndo kama hivi sina kazi yoyote. Mke wangu mwenyewe naye ndo huyu hapo. Kwa hiyo ina maana changamoto ya pili ya ndo hii ya nyumba yani hapa. Ina maana mwenyewe wanakuja madalali hapa, wanakuja wanaonyeshwa, wanaonyeshwa, wanazunguka huko, wanaondoka. Wanakuja na wateja hapa. Sasa hii ndo changamoto kubwa zaidi ndo inayonikabili sana, maana kifua kama hivi kinajaa hivi afu sina kazi yoyote, hata akipatikana mteja anitoe hapa. Kwa hiyo itakuwa ni changamoto kubwa sana itakayoniongezea stress nyingi sana kichwani. Kwa hiyo changamoto ya kwanza kubwa zaidi ndo hii ya hapa ya sehemu ya kuishi.
Ya sehemu ya kuishi.
Hii ni changamoto kubwa sana ambayo inaniumiza akili. Madalali nikiwaona hivi yani kimoyo tena kinaanza kwenda mbio. Anaona dalali anakuja na wateja hapo, wanamzungusha nyuma, wanaingia ndani humo, wanaangalia sehemu, wanaondoka.
Basi sawa. Na masuala ya kula hapa nyumbani, wewe uko ndani. Masuala ya kula unakulaje kulaje? Ni mke wako ndiye anayejishughulisha na biashara?
Mke wangu mwenyewe ndo anayehudumia familia sasa hivi, anajishughulisha shughulisha na kibiashara chake hapo, na majirani wengine nini wanakuja wananisapoti. Ya, wananipa unga, wananipa mchele kufuatana na yeye mwenyewe, wanaona majirani tunaishi nao vizuri nini, wananisaidia.
Wananisaidia kidogo kidogo hivyo hivyo.
Nimeona mkono wa kulia ndo umevimba kuliko mkono wa kushoto.
Yote huwa yote imevimba, yote huwa hapa hapo umeikuta haijavimba vizuri hapa. Unaweza ukakuta imevimba kabisa, imejaa hivi. Imejaa yani, imejaa yani miguu yenyewe imejaa. Yote yani unaikuta imejaa, mashavu menyewe asubuhi kama nikiamka nakuta yamejaa yani.
Haya, unawaambia nini watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Mimi hapa naomba msaada tu kiukweli. Kiukweli hapa naomba msaada tu, nisaidiwe angalau nipate afya yangu irudi kwenye uzima wake ili niweze kutoka, maana mimi ni mfanyabiashara na kazi zangu zimestop zote, mtaji sina, umeshakufa. Sina biashara ya aina yoyote sasa hivi. Niko ndani tu sasa hivi, na maana na nikipata support ya kuwa afya yangu kwanza ipone ili niweze kutoka, maana hata nikipata chochote, maana hapa sielewi na nifanye kazi gani, maana kazi ngumu yoyote siifanyi yani. Pumzi inakata, kuchota tu maji menyewe hamna, ndo kama watoto ndo wanasaidia kunichotea maji watoto wa majirani hapa. Mama akiwa hayupo. Kwa hiyo ina maana changamoto hapa ni afya kiukweli.
Na mke wako akiondoka hapa nyumbani unabaki na nani?
Nabakigi na watoto.
Na watoto.
Watoto ndo nawaangalia.
Haya, sawa. Na una simu?
Simu sina.
Mke wako ana simu?
Anayo simu.
Haya basi, sawa, kuna shida. Tutaweka namba ya mke wako, mradi tu aweze, kwa mtu yote akiwa na chochote kitu anaweza akakusapoti. Kikubwa cha kwanza ni kwenda hospitalini uweze kupata vipimo, alafu pia kushapata vipimo ili tujue unasumbuliwa na nini, imradi watu wajue sasa wanafanya nini kwa ajili tu ya kuangalia kwa ajili ya matibabu yako, sawa eh? Jamani mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia kaka yetu hapa ameongea mambo mengi sana, lakini changamoto ya maisha ndio inamfanya yeye aendelee kukaa hapa. Angekuwa na pesa basi angeenda hospitalini, tungejua nini ambacho anasumbuliwa. Ina maana paka pesa kwenda hospitalini ndugu yetu amekosa. Pesa unaipata hapa ni pesa ya kula tu na familia yake, lakini pia kwenda hospitalini hata kucheki afya yake imekuwa ni ngumu. Ana mwaka sasa hivi mmoja na ana mwaka mmoja na miezi miwili sasa hivi anaumwa na hospitalini hajaenda.
Miezi miwili.
Yote ni kwa sababu tu ya pesa. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kuweza kumsupport kaka yetu huyu. Ukiwa na chochote kitu, ukiwa na 1000, 2000, 3000, mtumie ndugu yetu ili mradi tu aweze kwenda hospitalini. Ana familia kubwa na watoto watatu ambao wanamtegemea baba yao sasa hivi, wanatamani kumuona baba yao naye akiamka akiendelea na shughuli zake, mradi tu aweze kuisaidia familia. Sasa hivi anapambana mwanamke peke yake kwa ajili tu ya kuweza kuilisha familia na pia kumsaidia mume wake. Kwa ina maana wakiwa ni watu wawili wanapambana, maisha yatasonga zaidi. Na kingine kikubwa haswa anachosema ni makazi, kwa sababu hii nyumba iko kwenye mnada sasa hivi inauzwa. Kwa ina maana hata kama tukisema ikiuzwa, anawaza, yani kitu ambacho kitamfanya awaze zaidi ni sehemu pa kukaa. Leo anapo sehemu ya kukaa, lakini tu maisha yake amekuwa hivi. Je, siku akikosa sehemu ya kukaa itakuwaje? Kwa hicho ndio ambacho kinamfanya anafikiria sana na anawaza hata kama akiondoka hapa ataenda wapi. Kwa hiyo mtazamaji wa DTV, jukumu ni letu wote kumsaidia ndugu yetu hapo. Ukiwa na chochote kitu, usiishie kutazama tu, mtumie chochote kitu. Hela uliokuwa nayo wewe ni kubwa sana kwa ndugu yetu ambaye hana chochote, unaweza kumtumia yoyote uliokuwa nayo, mtumie ili tuweze kumsaidia katika afya yake. Basi endelea nami kupitia DTV. Ngoja niongee na mke wako hapa na anieleze changamoto ambazo unazipitia na mnaishije ishije hapa nyumbani. Anaitwa mama nani? Mama Yohana.